Kuongeza kiwango ya imani. Kuongeza kiwango ya imani. Mwambie jirani yako kuongeza kiwango ya imani. Mwambie tena jirani yako kuongeza kiwango ya imani. Yes, increasing the level of faith. Increasing the level of faith. Ile assignment Mungu amekupatia we kama mwamini ni ya kushughulikia imani yako. Hiyo ndio assignment kubwa ambayo Mungu amekupatia kama mwamini. Kwa nini nasema ni assignment kubwa? Kwa sababu waamini wengi wamejisahau, wamesahau ya kwamba kuna assignment walipatiwa na Mungu. Nakumbuka ile masaa nilikuwa naingia hapa, nilikuta evangelist wetu akiongea sana kuhusu imani kiundani. Alikuwa anaongelea kuhusu imani, nilikuwa nafurahia sana, alikuwa anaongea kuhusu imani. Pasipo imani huwezi pokea chochote kutoka kwa Mungu. Kuna level ya imani, kuna level ya chini na kuna level ya juu. Level ya juu inamaanisha imani ni kitu ambayo inaongezeka day by day. Huwezi kuwa level moja ya imani miaka nenda miaka rudi. Na hiyo ndio inafanyika kwa maisha ya waamini wengi. Waamini wengi wamesahau maisha yao ya imani. Wamesahau maisha yao ya imani. Ujumbe, almost ujumbe 95% ya hii madhabahu ni kuhusu imani. Kuhusu imani. Maana hiyo ndio assignment Mungu amenipatia, nionyeshe watu kuhusu imani, niwafundishe kuhusu imani. Huwezi kupokea chochote kutoka kwa Mungu bila imani. Huwezi uweza kupigana vita ya aina yote ya kiroho pasipo imani. Baraka yote ambayo unataka kupokea kutoka kwa Mungu, yeah? Inatakikana uwe na level fulani ya imani ndio uweze kupokea hiyo baraka. Huwezi kuwa na level chini ya imani na unataka kupokea uponyaji wa maybe ugonjwa ya kansa na uko na level ya chini ya imani. That's why unaona mtu wa kansa anaweza kuja hapa nimwombee, na mtu mwingine wa kansa akikuja hapa nimwombee na akose kupona. Unashangaa ni kwa nini huyu mtu ameombewa akapona na huyu hajapona. Ni kwa sababu huyu mtu ambaye amepona alikuwa na level ya juu ya imani ya kumwezesha kupokea hiyo uponyaji. Lakini huyu mwingine hakukuwa na kiwango ya juu ya imani. Alikuwa maybe na shauku ndani yake. Maybe alikuwa anakuja kujaribu madhabahu, hakuja kujaribu Mungu, hakukuja na moyo wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Nilikia kama muamini ni maisha yako ya imani day by day. Nataka tuende kwenye maandiko. Nataka tuende kwenye maandiko, kitabu ya Matthew. Kitabu ya Matthew, Mathayo 8. Mathayo 8 kutoka mstari wa 5. Mathayo 8 kutoka mstari wa 5. Mathayo 8 kutoka mstari wa 5 mpaka 11. Tusome, inasemaje? Now when Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him, pleading with him, saying, Lord, my servant is lying at home, paralyzed, dreadfully tormented. And Jesus said to him, I will come and heal him. Verse 8. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word, and my servant will be healed. Unapoangalia huyo akida, Huyo akida ni kiongozi mkubwa sana, ni kiongozi mkubwa sana. Alikuwa na cheo ya viwango vya juu, alikuwa anaelewa kuhusu mamlaka. Alipomkujia Yesu, kuja akamwambia Yesu, Yesu, mtumishi wangu yuko nyumbani ni mgonjwa, amekuwa paralyzed, maumivu ni makali sana. Yesu akamwambia, wacha nitaenda kule nimponye, nitaenda kule nimponye, nitaenda kule nimponye. Huyu akida alikuwa anaelewa kuhusu mamlaka. Alipoona Yesu, alijua Yesu ana operate katika mamlaka ya viwango vya juu. Vile utabeba Mungu ndivyo Mungu atakavyokuwa katika maisha yako, vile utakavyobeba Mungu. So huyu akida alikuwa amekuja pale na imani ya kwamba huyu mtu hata hapaswi kukanyanga kwangu, anapaswa kunena tu neno. Akida akamwambia Yesu, mwambia sistahili mbele zako, sistahili, wewe ustahili kufika kwangu. Alikuwa anaelewa, yani alikuwa anamheshimu Yesu. Alikuja Yesu akiwa na level ya juu ya imani, akamwambia Yesu, hauhitaji kufika kwangu, maana mimi sifai. Nataka tu neno moja, nena neno moja, nena neno moja. Haleluya, nena neno moja. Na Yesu aliponena neno moja, nini lilifanyika? Uponyaji ilipatikana mara moja, ukombozi ilipatikana mara moja. Yesu alishangaa kukutana na mtu mwenye ako na imani kiwango hiyo ya juu. Akasema sijaiona imani kama hii. Haleluya. Alikuwa na imani ya viwango vya juu, hata hakutaka Yesu aende mpaka kwake. Alikuwa anajua huyu akinena tu mambo imetendeka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So alikuwa na kiwango ya juu ya imani. Kama angekuwa na kiwango ya juu ya imani, basi huyo mtumishi wake hangekuwa hai, angekufa. Vitu vingi vimekufa katika maisha ya watu wengi. Vitu vingi vimechukuliwa katika maisha ya waamini wengi, kwa sababu hawana mamlaka. Wako na mamlaka, lakini imani ya kufanyisha hiyo mamlaka kazi ndio hawana. Ndio hawana. Si ati Mungu hana uwezo ya kuponya kansa. Hakuna uwezo ya kuponya kansa. Si ati Mungu hana uwezo ya kuvunja hiyo madhabahu ambayo inatesa kwenyu. Hakuna uwezo wa kuvunja hiyo madhabahu. Lakini mpaka watu wawe na imani pale kwa familia. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. Ukiwa na level ya juu ya imani, nguvu ya Mungu pia kwako inaongezeka. Nataka ujue hivyo. Moto kwako inaongezeka, moto ya Mungu inaongezeka kwako. So nataka ujue level ya moto ya Mungu kwako nategemea na level yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tegemea na level yako ya imani. Level yako ya imani ikiwa chini, inamaanisha pia moto yako ya kiroho iko chini. Moto ya maombi iko chini. So huyo akida alimshangaza Yesu. Gani? Hako kiongozi, hako na imani na yeye. Ukitaka ushangaze wengi mama, pandisha kiwango yako ya imani. Focus na maisha yako ya imani. Inua kiwango, kijana, inua kiwango yako ya imani. Soma neno la Mungu kila wakati. Tafakari neno la Mungu kila wakati. Nena neno ya Mungu kila wakati. Itaweza kuongezeka kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. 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 Wewe kama muamini uko na silaha kwa mkono yako katika ulimwengu wa kiroho. Na adui pia ako na silaha yake katika ulimwengu wa kiroho. Makali ya silaha yako, makali ya silaha yako itategemea na kiwango yako ya imani.
Yako na viwango vya juu. Hiyo silaha na upanga ambao umebeba katika ulimwengu wa kiroho itakuwa na makali ya viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Maadui anapoongea juu yako, wewe wacha waongee, lakini wewe kuwa busy ukishughulika na maisha yako ya imani. Kama sasa vile umekuja hapa hivi, unasikia mafundisho, ile masaa ya ushuhuda, ulisikia ushuhuda, hizo ushuhuda zinakuja kuinua level ya imani. Mungu anapokea utukufu na level yako ya imani inainuka. Bwana Yesu asifiwe. That's why ni muhimu sana kuwa kwenye ibada. Ni muhimu sana kuheshimu ibada. Kuna wakati utapata time ya kuwa hapa kwenye hii ibada. Kuna wakati utakuwa unanifuatilia online. Kwa sababu gani? Space ya kanisa imejaa. Haleluya. Hauna yani huwezi weza kunifikia. Lakini hii masaa uko na time. Shughulikia maisha yako ya imani. Maisha yako ya imani ina shift, the level of faith ina shift, inaenda viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta watu wengi wametafuta vitu fulani wamekosa, wanafikiria tu nitaenda ambia Mungu anipatie, Mungu akupatie. Mungu ni Mungu wa taratibu, anafaa taratibu katika ulimwengu wa kiroho. Lazima uwe na imani ya viwango fulani ambayo itakuwezesha wewe upokee kitu fulani katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Kwa mfano, kuna kitu unatafuta, ni uponyaji unatafuta. Umeenda kwa mtumishi amekuombea, haujapokea uponyaji. Usikufe moyo. Wende kawa vile umefika mahali pale, hukukuwa tayari, huko umejipanga kiroho. Wende kawa level imani yako iko chini, lakini anza kukusanya imani, anza kusoma Biblia, anza kuamini zaidi. Siku moja hata utajua ukipona, utasikia tu umepona mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Umepona mara moja. Hivyo ndivyo ilifanyika kwa ndugu wetu mmoja, sijui kama iko hapa leo. Ndugu wetu mmoja alikuja na mkongojo, alikuwa na miti ya kutembea, akaingia naye siku ya kwanza kwa ibada. Hata akiona wakati alikuja kuniona one on one, alikuwa na miti anatembea nayo. Hivyo nikamwombea akatulia. After wiki ya pili nilipokuja akatoa miti, akakuja yenyewe. Hivyo hivyo hata atoe ushuhuda, na hata hajawahi toa ushuhuda, sidhani kama ametoa ushuhuda mpaka leo hii. Akaenda hivyo hivyo, unamuona kwa maombi Morning Glory, anakimbia kwa maombi. Yaani amekuja akapata Mungu akasema hapana, hii ndio nafasi yangu. Lazima nitumie hii nafasi nitafute Mungu. Akaendelea hivyo, saa hii anatembea, yani anatembea, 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 tembea. Alitupa hiyo mkongojo, alitupa. Alitupa kwa sababu imani ilienda ikaongezeka, ikaongezeka. The more inaongezeka, anaendelea kupokea. The more inaongezeka, anaendelea kupokea. Bwana Yesu asifiwe. The moment unatafuta kitu fulani kutoka kwa Mungu, yani unatafuta baraka fulani kutoka kwa Mungu na umeitisha Mungu, unaona hii baraka haikuji. Angalia level yako ya imani, maisha yako ya imani iko aje? Kiwango yako ya kusoma Biblia iko aje? Maana imani yako haiwezi toka from nowhere, mama, mzee, kijana, imani yako haiwezi toka from nowhere. Imani inatoka kutoka kwenye maandiko. Inatoka wapi? Kutoka kwenye maandiko, kutoka kwenye mafundisho. Wakati mimi naongea masaa nafundisha, imani inaongezeka, imani yako inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuja next Sunday, imani inaongezeka. Ukikuja siku nyingine, imani inaongezeka. Level yako inaenda ikiongezeka. Na wewe ukirudi nyumbani, usiende kubomoa imani, kwa sababu kuna wengi wanaenda kwa kanisa wanajenga imani, wakienda manyumbani wanabomoa imani. Haleluya. Kama kuna kitu adui huwa anapiga vita ni maisha yako ya imani. Kama kuna kitu adui anapiga vita ni maisha yako ya imani. Anajua sasa hivi umekuja kwa kanisa. Sasa anaanza kupanga vitu kule. Vile tu ukifika pale akoroge tu moyo wako. The moment machungu inaingia ndani yako, level yako ya imani imeshuka chini. The moment umekashikwa tu, imani imeenda chini. The moment unaanza kufurugana pale, umeanza kutukanana, imani inaanza kupotea. I'm telling you. Sasa unaona wa maisha ya waamini.
Maisha ya muumini imejawa na confusion. Sababu leo muamini amekwazika, kesho ameinuka tena amesimama, kesho kutwa amekwazika. Ni lini utasimama bila kukwazwa? Lazima watu waongee juu yako. Sikuwe mtu ambaye haujali mambo ya watu, wakiongea wacha waongee. Na ndio maana Mungu amekupatia masikio mbili ya kuingiza na kutoa. Haleluya. Inaingia ukiona haikufurahishi unatoa na ingine. Bwana Yesu asifiwe. So usikuwe mtu wa kukwazika ovyo ovyo, kukwaruzwa moyo ovyo ovyo na watu, kuvunjika moyo ovyo ovyo, kuvunjika moyo ovyo ovyo. Maana shetani anajua ikiwa ataacha wewe uendelee kukua hivyo katika imani, anajua utakuwa tajiri katika ulimwengu wa kiroho, anajua utakuwa tajiri very soon. Anajua. That's why unaona vikwazo, that's why unaona vita inakuja kwako nyingi, vita ya aina nyingi inakuja kwako. So watu wengi wanataka promotion na hawataki vita. Watu wengi wanataka kufanikiwa na hawataki vita. Vita inapokuja kwako, angalianga vita na macho hivi, pigie hesabu, tumie vita iwe stairs, daraja wewe kupanda kwenda viwango vingine. Tumia hiyo vita, tumia hiyo maneno watu wanaongea iwe daraja. Nisikize, wakati unasikia maneno watu wanaongea, nyamaza kwanza, usirushe mdomo, nyamaza, nyamaza. Kila kitu ambayo iko na mwisho, iko na mwanzo kwa hii dunia iko na mwisho. Yale maneno walianzisha wenyewe, iangalie na macho, itafika mwisho watanyamaza wenyewe. Usiongee jambo lolote, usiwajibu, nyamaza. Haleluya. Usikubali chochote ikwarushe maisha yako ya imani. Day by day, wacha imani yake iende level ya juu, ili uweze kupigana na adui. Maana haujui nini adui anapanga kesho, haujui ni mtego gani adui anarusha kesho, haujui nini adui anapanga kesho. So lazima ushughulikie maisha yako ya imani. Ile siku moja adui atapanga mambo yake akupate na wewe uko juu. Amepanga mitego yake, unakuta. Wacha nikwambie, kuna level ya imani ukifika, level ya imani ukifika, unakuwa hatari katika ulimwengu wa kiroho. Yaani kuna level ya imani ukifika, shetani huwa anakuacha. Anasema huyu nimeachana na yeye. Wanakuogopa, mapepo wanakuogopa, wachawi wanakuogopa. Wanasema kama ni huyu, hatuendi kwake. Mtoto wako, neema ambayo iko juu yako, nguvu ambayo iko juu yako, utukufu ambayo iko juu yako inaenea kwa watoto wako na kwa familia yako yote. Yaani familia yako, unakuta familia haiwezi guzwa kwa sababu ya kiwango yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kiwango yako ya kiroho. Na hiyo level inatakikana ufike. Inatakikana ufike hiyo level. Na hiyo level utafika ikiwa utaruhusu imani yako iende juu. Hiyo level utafika ikiwa utaruhusu Roho Mtakatifu a take over maisha yako ya kiroho. The Holy Ghost a take over maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. Wakati Yesu alikanyanga kwa hii dunia, Yesu alikuja kutupeleka viwango vya juu ya maisha. Viwango vya juu ya maisha. Yesu aliona vile watu waling'ang'ana katika Agano la Kale. Sasa Yesu alipokuja, alikuja kubadilisha mambo. Saa hii hivi kwa watu wa dini wanasemanga Mungu ako mbinguni, lakini kwa watu wa kiroho wanasemanga Mungu ako ndani yao. Mungu wangu hayuko mbinguni, Mungu wangu ako ndani yangu. Mbinguni haiko mbali, mbinguni iko ndani yangu. Haleluya.
Hii ndio inamaliza waamini we. Unajua the moment utaanza kuona Mungu ako mbali, na ndio maana hauwezi omba polepole, lazima ushout. Kwa sababu unajua Mungu wako ako mbali. Lazima upanue mdomo wako ndio asikie. Haleluya. Lakini ukijua Mungu wako ako karibu na wewe, God is omnipresent. Ako kila mahali. Is omniscient, omnipotent. Ako kila mahali. So hivyo ndio watu wanasema ako kila mahali, lakini mimi najua ako ndani yangu. Najua nikikwambia hivyo, kama uko chini kiroho utanielewa tofauti. Mungu ako ndani yangu. Ukiangalia hivi mkono unaona, unasikia una vibrate, ni Mungu. Ni sababu gani? Ako ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa agano la kale Mungu alikuwa mbali na watu, lakini sasa hivi kwa agano jipya Mungu aliletwa karibu yetu. Mungu aliletwa ndani yetu. Mungu aliletwa karibu yetu. Ako ndani yetu. Anafanya kazi ndani yetu. Anaomba kupitia sisi. Oh my God. Shala kota ya tadabozia. Maandiko yanasema wakati itafika, na wakati ndio huu, ambapo waabudio wa kweli watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Huwezi abudu katika kweli pasipo kuabudu katika roho. Hatuwezi shinda vita pasipo kutembea katika roho. Maisha yako imani, imani yako haiwezi enda juu pasipo Roho Mtakatifu. Wacha nikwambie, ukielewa hii ujumbe ya leo ambayo nimekupatia, kuna maandiko kadhaa nitakupatia, nenda usome. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa hii maandiko, utakuwa unajua ni nini unafaa kufanya katika maisha yako, ni nini unafaa kuzingatia sana katika maisha yako, ni nini. Watu wengi wanaingia kwa maombi na hawajaangalia level yake ya level ya imani, hajaangalia. So lazima uangalie level yako ya imani kabla hujaomba. Kabla hujaomba. Lazima uangalie level yako ya imani kabla haujaomba. Namaanisha vipi? Before uingie kwenye maombi, umekaa kwenye maandiko kwa muda fulani before uingie kwenye maombi. Yaani una sharpen imani, unaongeza imani kabla uingie kwenye maombi. So unapoingia kuomba, unaomba maombi ambayo iko na uhai, maombi ambayo iko na moto. Unaingia kwa maombi kama umesisimuka, kuna nguvu za Mungu, unahisi nguvu za Mungu. Kwa nini maombi ya wengi inaijakiwa? Unaomba unafika mahali unachoka, sababu umeingia katika maombi ukiwa kimwili au kwa kiroho. Lazima kwanza ujitoe katika hii mwili, uingie katika roho. Na kuingia katika roho ni lazima ufungue Biblia, ukae kwa maandiko, usome maandiko kadhaa, maandiko kama 10, vitabu kama 10, kabla usafiri uingie katika maandiko kama 10. Utahisi tu ya kwamba uko tayari kuomba. Utajua utahisi uwepo wa Mungu. Utaanza kusikia uwepo wa Mungu, utasikia tamaa ya kuomba, utasikia sometimes utasikia kuna lugha ya maombi imeachiliwa kwako. You can just now start to speak in tongues, unaanza kuongea in tongues. Na hivyo ndio umeenda katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lazima maisha yako ya kiroho ibadilike. Lazima ushughulikie maisha yako ya imani. Uanze kuinua maisha yako ya imani. Maisha yako ya imani haiwezi inuka kwa kuzunguka kwenye makanisa. Lazima uwe mtu wa kukaa mahali na ukubali mafundisho. Nataka unisikize vizuri sana. Baraka zingine kupokea si lazima uende from one church to the other.
Mimi nashukuru Mungu wale ambao wamefika supernatural na wametulia supernatural. Hao watu wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Sababu washirika wa supernatural kila Sunday wakikuja hapa ni ukombozi. Tukikutana na wao ni ukombozi. Kila siku yani maisha yao wanaishi maisha ambayo iko huru kila wakati. Kama kuna kitu adui alifanya, ukiingia kwa madhabahu nikiwekelea hivi mkono nimekanza mipango ya adui. Hallelujah. So baraka hazikuja kupitia ati sijui kuenda from one church to the other. Yale mambo mimi naona kuamini wale we. Lazima utafute mahali ambapo kuna Roho Mtakatifu. Mahali ambapo kuna Roho Mtakatifu, lazima maisha ya watu wa imani yaende viwango vingine. Haleluya. Mahali kuna Roho Mtakatifu lazima kutakuwa na mabadiliko ya aina yote. Haleluya. Unapoenda mahali upate kuna Roho wa Mungu, mafundisho yanafundishwa, fanya uamuzi wa kukaa chini. Watu wengi hawajui kukaa chini na kufundishwa. Sasa unaona kuna watu wengi kufaulu ni ngumu. Watu wengi ambao wamefaulu uwaulize, walikaa chini wakafundishwa, walikaa chini wakaongeleshwa. Lazima uwe na masikio ya kusikia mafundisho na roho ya kubeba mafundisho. Haleluya. Kuna mtu naongea naye. Mimi unapoangalia leo hii mimi nafundisha wewe kwa sababu nilipokea mafundisho, nilikubali kufundishwa, ndio mimi nakufundisha. Nikubali kufundishwa, nilipenda mafundisho, ndio leo hii nakufundisha wewe. Anointing ya Mungu inatembea kupitia mafundisho. Na anointing ambayo kwa hii madhabahu na neema kwa hii madhabahu itafanya kazi kwa maisha yako ikiwa unaweza kaa chini na kubeba mafundisho ya mahali hapa. Ikiwa unaweza kaa chini na kubeba mafundisho ya mahali hapa. Haleluya. So leo unajua kuna watu wanabarikiwa. Muulize jirani kama